Awali ya yote, hatuna budi kuleta shukurani zetu za dhati kwa Muumba wetu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tumtakie rehma na amani na salamu kiongozi wetu mpendwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sambamba na hayo, leo kuna chupa hizi hapa mkononi mwangu nitazizungumzia. Chupa hizi ni nyingi, lakini zote ni aina moja. Haya ni mafuta, lakini mafuta haya ni kwa ajili ya kitu gani? Mafuta haya ni kwa ajili ya mashayatini. Mafuta haya ni kwa ajili ya aini. Mafuta haya ni kwa ajili ya hasadi. Mafuta haya ni kwa ajili ya sihiri, yani mambo ya uchawi na mikosi. Kabla hatujaeleza taaluma yake pengine kutengenezeka, ni hivi. Hivi sasa mambo yamezidi kuwa moto, mambo sasa hivi ni mabaya sana. Wachawi siku hizi nao wamekuwa na maendeleo, kila kukicha wanapiga hatua, wanapiga hatua katika mafanikio yao mabaya ya kiuchawi kwa sababu ya kuwadhuru watu. Watu wengi wamedhurika na uchawi, madhara ambayo leo yameenea kupitia uchawi. Wachawi wana tabia ya kuweza kumtoa mtu nje usiku akaroge nao bila ya ridhaa yake. Wanawatoa watoto wadogo, na watoto wanavaa roho mbaya, na watoto unakuta wanaroga na wanasema usiku nimechukuliwa, na wanaweseka sana watoto usiku na wanababaika. Mzazi, chukua hatua kabla mwanao hajaingizwa kwenye chama hiki cha kichawi, chama kibaya sana. Lakini pia kuna baadhi ya watu wengine tayari washaingizwa katika mambo ya kisihiri bila kujitambua. Hii yote ni mitandao mibaya ya kimashetani. Lakini pia kuna baadhi ya watu wamefungwa akafungika. Kuna baadhi ya watu amefanywa mambo yake amekuwa meusi, utafikiri ni baibui, mweusi mkaa umesingiziwa kabisa, na mambo yake yote yametezwa, na mambo yake yote si mazuri tena. Sasa kupitia jambo la sampuli hii, unakuta watu wengi sana wamepoteza nuru ya maisha yao, watu wengi sana wamesibiwa na vitu kama hivi. Lakini kuna baadhi ya watu wengine, watu hawa wengine, taathira waliokuwa nayo au hali waliokuwa nayo watu hawa tayari washarogezewa, wana uchawi, wana hasadi, wamepigwa vipapai, wamepigwa mazongo, wamepigwa visimo, wamepigwa miushinga, wamepigwa vitu vibaya vibaya vya kichawi, mpaka tena watu hao hawana mwelekeo hata wa shughuli zao. Lakini kuna baadhi ya watu wengine, watu hawa wengine hao mtandao wa kimajini umewashika. Kuna baadhi ya watu wako na majini, kuna baadhi ya watu wako na majini. Sheikh Nasoro, kama ungefanya haraka ukaletea ule ubao wangu pale ofisini, ungenifurahisha sana kama utawahi, lakini kwa haraka. Kuna ubao wangu pale ofisini ndani pale na uomba. Kwa hiyo kupitia jambo hili, ndugu yangu Muislamu, kuna baadhi ya watu wamepata taathira mbaya, wameingiziwa majini mahaba au wamesibiwa na majini mahaba. Athari za jini mahaba, dalili zake mtu kuwa na jini mahaba. Unajua jini mahaba ni jini uhalisia anakupenda. Uhalisia ni jini ambaye amekuchunuku, amekupenda, imetokea rangi yako ni nzuri, una urembo mzuri, una sura nzuri, au ni mbaba mzuri, mvulana mzuri, jini huyo akakupenda. Mara nyingi majini mahaba huingia watu kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya mapenzi, lakini mapenzi ambayo hayana ndoa. Asili ya jini mahaba humwingia mtu kwa sababu ya ishu ya mapenzi.
Huu ubao baada ya muda mchache nitakudhukuria baadhi ya mambo muhimu sana. Jini mahaba alivyo, itakuwa jini wa kiume atamwingia binadamu wa kike, lakini jini wa kike atamwingia binadamu wa kiume ili wafanye zinaa. Lakini tatizo la jini mahaba, pamoja amekupenda, ila akikuingia kuna baadhi ya mambo unaathirika nayo, kwa sababu yule si jinsia yako. Dalili zake ukiingiwa naye, kwanza ni kupata chunusi zisizosikia dawa. Ni kupata chunusi zisizosikia dawa. Na chunusi zenyewe mara nyingi hukaa kwa wingi humu, humu au humu, unakuta zile chunusi hasatan hazisikii dawa. Ukiona umetumia dawa nyingi lakini chunusi haziondoki, hii ni alama ya kusibiwa wewe na mashetani wa majini mahaba. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, alama ya jini mahaba ni mtu kuwa na hasira. Mtu mwenye majini mahaba anakuwa na ghadhabu, anakuwa na hasira, tena hasira iliyokuwa kali kabisa. Lakini mtu mwenye jini mahaba hadumu kwenye mahusiano, kwa sababu maneno makali kwa mwenzie, akiwa baada ya punde majuto, hawezi kujicontrol. Kama ni mume anamkirikia mke bila sababu, kama ni mke akiambiwa neno kwa mume analiona baya. Yani jini mahaba analeta suu tafahumi, neno linatamkwa vizuri kwa nia nzuri, lakini wewe unalipokea vibaya. Hii ni fitna ya jini mahaba. Na baadhi ya watu wanahisi jini mahaba hapandi, akikolea mwilini anapanda, kwa sababu yeye ni jini kama majini wengine, na si kwamba ni kabila jipya la jini, ni wale tu majini, isipokuwa majini wanajihusisha na tabia tofauti tofauti. Sasa kuna baadhi ya majini ni wazinzi. Wazinzi ndo hawa tukawaita majini mahaba, lakini hakuna jina kwamba jini anaitwa jini mahaba. Sasa mashetani wa sampuli hii wanasema ni majini wenye fitina sana kuliko majini wote. So akimwingia mtu, yule mtu hufanya mambo utadhani ni akili yake, lakini kumbe si akili yake. Miongoni mwayo ni mtu kuwa kisirani, ni kuwa mtu na hasira. Kwa hiyo miongoni mwa taathira au miongoni mwa dalili ndo hayo machunusi, miongoni mwa dalili ndo hivyo riziki hazikai. Kila siku unaposwa, lakini posa hazikamiliki. Unatafuta mchumba, uchumba ukifika patamu, ule uchumba unaakhirishwa, unaharibika. Lakini pia kuna watu, manake majini wana true love, akikupenda sawa sawa huoi au huolewi maisha. Mpaka kuna baadhi ya watu wanaogopa kuchumbiwa. Mwanamke anakuambia, ustadhi, mimi nimechumbiwa na wanaume hawa, kila anayenichumbia lazima afe, na anakufa kweli. Mpaka watu wanaogopa kumtongoza kwa sababu wanakufa. Hizi zote ni shari za mashetani mahaba. Na majini kuitoa roho ya mtu pia wanaweza, istiadadi hiyo wanaiweza kwa uwezo wa Allah, kwa sababu wanamiliki uchawi wa hatari, uchawi wa sumu, na uchawi unadhuru kweli. Na Allah anasema ma hum bidharina min ahadin illa biidhnillah, lakini hawawezi kumdhuru yoyote isipokuwa kwa idhini ya Mungu. Kwa hiyo na wao wanamtegemea Mungu kufanya shari. Mungu akiwapa ruhusa, basi yanakuwa ambayo inakuwa kwako wewe pia ni mtihani. Sasa athari mbaya ya majini mahaba wakiingia, japokuwa wamekupenda, kwanza ni kukuvurugia mambo yako. Kishughuli huendelei. Inaonekana kama ni mwanaume utaendelea wewe na uchumi, basi utakuwa mtu wa wanawake wengi na majini hawapendi. Kwa hiyo unakuta mtu ana majini mahaba, eti wanampenda, lakini shughuli zake zinakuwa mbaya. Hata mwanamke naye ndio vivyo hivyo. Na jini mahaba ni jini kipusa, kwa kweli ni jini anasumbua sana, na ni jini ambaye anaingia binadamu kwa asilimia nyingi kuliko jini mwingine. Maanake hawa majini mengine wa kawaida wana sababu nne tu za kumwingia mtu mwilini. Sababu ya mwanzo, mtu anaweza akarogwa, kwa sababu watumikiao uchawi ni mashetani wa kibinadamu, wanashirikiana na mashetani wa kijini. Hii ni amali ya kishetani. Kwa hiyo mara nyingine mtu anaweza akarogwa akatupiwa majini ikawa ni shida. Hilo moja. Lakini la pili, mtu anaweza akaingiwa na majini kwa sababu alimkanyaga jini na jini kaumia, au alimtemea mate, au alimmwagia maji, au alimgonga na gari lake, yule jini hakuridhika.
Ikabidi arudie kwa huyu mtu ili kulipiza kisasi kama kumkomoa. Hii pia ni sababu ya kuingiwa na majini. Wenyewe nasema kumfanyia jeuri jini. Lakini sababu ya tatu, unaweza ukawa na tarkibu ya maasi, sawa, ukawa unafanya sana maasi, basi ukikutana na jini ya asi likakaa kwako likakusumbua, likaona huyu mwenzangu. Hizi ndio sababu. Lakini huyu jini mahaba sababu yake zinaa tu. Kwa hiyo majini mahaba wanaingia watu kwa asilimia kubwa kuliko majini wengine wote, na wanadhulumu kwa sababu mtu mwenye majini mahaba, baba, ndoa kudumu ni mtihani mkubwa sana. Haya, kwa sababu kama ni mwanaume kiume akifanyi kazi, na si kufanya kazi, mara nyingine chapotea chapotea mpaka abaki alama tu. Haya, huyo mke wa kileo atakayestahimili nani? Mke hajaja kula tu na kuvaa, kuna huduma zingine ambazo kwa wapati amezifuata kwa uhalali. Sasa jini kisha haribu mambo, ndo pale unapoona mtu unaombwa talaka. Kwa hiyo haya mambo ni kweli yapo, wala sio ya kuyatilia chumvi. Haya mambo yapo na yameshtadi, lakini kuna baadhi ya watu mpaka washaharibikiwa. Maana hata leo ukimwambia mwanamke, maana miongoni mwa wanawake, hata mimi zamani, nikwambieni tu kitu kimoja, hata mimi zamani yuko binti nilimchumbia, kwa macho ni mzuri, wenyewe wanasema ni cute, unapenda, ni ile kitu roho inapenda, ana ndoto zangu kidogo, lakini lugha ya leo anasema hajielewi. Si kwamba hajielewi, ana mtihani wa mashetani, ana mtihani wa mashetani. Sasa ule mtihani wa mashetani unanikifu, kwa sababu na mimi ni binadamu, hata kama ni shekhe, kwa sababu hatuelewani. Utaongea neno kwa kumliwaza, yeye analitafsiri kwa akili yake, analiona sumu. So unachukua, unateka advantage mapema kabisa. Hasa sasa hivi asubuhi hatujaingia ndani ya ndoa, hii kurekebisha itakuwa kibarua kweli kweli. Na kuna baadhi ya akhwati maukhta wanasema kabisa kwamba shekhe, mimi nashindwa kujizuia, sijui kama yule mkaka atanioa, najizuia kumjibu hovyo, saa nyingine naamka nimemnunia, akiniuliza hivi najibu hovyo, sijui kama atanioa na ninampenda. Sasa asoelewa, we jeuri. Si jeuri, ana maradhi huyu, ana maradhi huyu. Na miongoni mwa maradhi ya majini mahaba, mtu mwenye majini mahaba ukimwambia una majini anakataa, ukimwambia una majini anakataa mzima mzima. Sasa hawa majini hawa wanaondoka kidhalilifu. Leo nitaonesha njia nyepesi, njia nyepesi. Kuna zile video za Sheikh Othmani za ruqya zile, amechagua baadhi ya dua, baadhi ya aya tunaziita asal jini, bakora ya jini. Sikiliza kile qiraa kile, au sikiliza Qur'ani yoyote, alafu tumia mafuta haya ambayo yamechanganywa vitu 9. Haya mafuta si mafuta aina moja, ni vitu 9. Usifanye maskhara bwana. Mmea wa khardal umetajwa katika hadithi. Majini wanaiogopa khardali hatari. Majini wote bila kuchagua kabila, hakuna jini anayeweza kutumia kitunguu swaumu. Asaumu, mmea wa kitunguu swaumu unatibu maradhi 40. Maradhi 40. Jini yoyote kwake ni poison, ni sumu. Majini vyakula vyao viwili tu, al-azmu warauth, kinyesi kikavu cha wanyama au mifupa. Sasa jini ukimletea albasal wa thaum, kitunguu saumu na kitunguu maji, umemmaliza, hakai. Hizi harufu zina wakera, lakini kwa uwezo wa Allah pia zinabatilisha sihir. Khardal, as-saum, albasal, na vyote vimetajwa ndani ya Qur'an, vyote vimetajwa ndani. Siku moja, umeelewa vizuri? Nataka niwashe TV niangalie kipindi cha TBC. Kuna hutuba yangu moja imerekodiwa, sasa yule bwana ambia iangalie saa 8 tunaachia. Nataka niangalie, sasa sioni remote. Binua, fungua kote huku hakuna remote. Panda juu ofisini unaitafuta mpaka mfukoni hakuna remote. Baada ya wiki hivi namchukua mtoto mdogo, Naambia we remote ipo, iko wapi? Twende. Anakuja kunionyesha juu ya meza hapa. Kaiendesha kama gari, afu kaficha hapa. Sasa unajua hii maana yake nini? Tabu yote, binua kitanda, binua kiti, kuwa mkali, asijui nikanunue nyingine. Sawa eh? Na ili nunue nyingine, kumbe kaificha hapa. Sasa hapa hii ni siri. Sasa maisha mengi ya siri, siri ndo mpango mzima. Sasa kuna asrar al-kubra ndani ya Qur'ani, kuna baadhi ya siri. Zile siri ukizijua lazima ubutue. Hujajua siri ya saum, hujajua siri ya basal, hujajua siri ya hayo mafuta mengine ya khardal. Lakini si hivi tu, almisk. Miski yenyewe ukiitumia siku 40 mfululizo mutawalia, ukipaka tundu zote za mwili, jini hasimami. Hasimami. Miski nyeupe, maana kuna miski za kila aina. Kuna miski ya chenga, kuna miski nyekundu, kuna miski nyeupe, kuna miski kadha. Hii nyeupe ile imezama. Lakini kuna mmea mkali kama mafuta ya tini. Mafuta ya tini kuyapata shughuli. Matunda yake Palestina ujue. Mafuta ya tini yasokuwa ya kuchakachua yanawekwa ndani yake. Lakini pia kuna vitu vya hatari. Ukiacha mafuta tele, lakini kuna vitu kama kibiriti upele, kama menthol, umeona sasa bwana, kama mafuta haba sauda, kama kadha. Kuna vitu vingi ndani yake vimewekwa. Sawa, altiti hizo vitu vingi vimewekwa ndani yake. Kwa hiyo haya mafuta yamekuwa na mukammal. Hata mtu alopata stroke akiyatumia ni mazuri sana. Kafuru imo ndani. Unajua kafuru kuna watu wanaila kama vile ilivyo na wanabeua wanatoa uchawi. Ukiifukiza uchawi haukai kabisa. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye ile kushtuka shtuka usiku, watoto wanashtuka, nyumba ina misukosuko, haya mafuta haya wapake mwili mzima. Au anaweza akaeka matone kwenye maji akapigia deki nyumba nzima, pia ni kinga bora vile vile. Basi mtu mwenye majini akitumia haya mafuta yaliyochanganywa, jini mahaba akai, uchawi haukai, hasadi hazikai, na majini wengine hawakai vile vile. Chupa ndogo tu hii, chukua kwa ajili ya familia yako. Hii chupa moja ni kwa ajili ya mtu mmoja. Ukiona mtoto wako ufahamu umemtoka, basi tumia mafuta haya. Hizi ni dalili za jini mahaba. Jini mahaba zimeandikwa na majini wengine. Inshallah sanatahaddath baada hin, hawa tutawaelezea baada ya muda mchache katika sabura yetu hii. Kwa hiyo chukua mafuta haya. Ukimwona mtoto mgumu shuleni kusikia, chukua mafuta. Ukiona we mwenyewe mikosi imekuandama hasadi, chukua mafuta. Ukiona we mwenyewe majini wametawala, watoto wanapayuka ovyo, yatakusaidia haya mafuta. Na popote ulipo inshallah kheri utapatiwa. Lakini ukitaka kuyafuata mwenyewe utakuja nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, Buguruni, Lozana, mtaa Mivinjeni. Pisi zozote unazozitaka kwa ajili yako zitapatikana. Taka pisi 100, 200, 500, 1000, inshallah kheri. Any time yashakuwa mustaida, yameandaliwa, yako tayari. Sawa eh? Hakuna muda kwamba niweke appointment si tupo kwa ajili yenu. Kwa hiyo tumeandaa, hakuna wasiwasi kabisa. Namba zetu zinapita, karibuni sana. Lakini sambamba na hayo, si hili peke yake, sisi asema ni mwingi, tuna mambo mengi na tiba zingine zipo na visomo mbalimbali vinaendelea katika zawia yetu hii. Tunakushukuruni sana, tukuageni kwa kukuambieni salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.